Austere Malivika, msimamo wetu kwa mkataba alikuwa Washington. Tunaisalimia, tunasalimu huu mkataba na tunaisupport. Tunaisupport kwa nini? Kwani imesema mazungumzo ya wakongomani kati yao itatekelezwa huko Doha, na Doha inasimamia hayo mazungumzo, na sisi tulionyesha nia yetu nzuri na vitendo ambao tulifanya pale awali. Tulishika Walikale tukarudi nyuma, tuliwachilia wafungwa wa vita na polisi na jeshi, askari jeshi wa FARDC, tukawasindikiza hata kutoka Goma na kufika kwenye masehemu ambayo government inadhibiti Lubero na huko nyuma bila tatizo. Tulizungumzia sasa, na sisi tunataka tuone hayo matendo ambayo inaleta sisi tukue na moyo wa kutulizana, kama vile tuliachilia wafungwa wao, waachilie watu ambao wanastaki kama kuwa ni watu wetu. Wamoja walifungiwa kwani wanafanana watu wa sisi, wanasema facies wa umbo tu wanawafunga. Wengine wanawafunga kwani walitoka kwenye maeneo zetu, wanawaita wapelelezi ama spies. Wengine walifungwa kwani ni marafiki zetu, kwani ni jamii zetu. Wengine walifungwa kiholela, kwani walizungumza hata lugha peke yake ya Kinyarwanda ama Kiswahili hapo Kinshasa nafasi zingine. Tulisema ebu wale watu kama government nataka mazungumzo ya kweli, waoneshe nia nzuri kwa kuwaachilia. Ndiyo maana tulisema sisi hiyo mazungumzo ya Washington tunaisupport, kwani ilitupatia sisi mlango pa nafasi na meza ya kuzungumzia tuweze kutekeleza shida yetu kati yetu sisi Wakongomani. Na kama kuna kitu ya biashara watafanya ndani yao, sisi tulisema kama vile AFC M23 hatukatai hayo mapatano yao, hiyo makontra walisinye ni nchi na nchi inafanya politiki ya ekonomi ya uchumi, sisi hatuwezi tukakataa, kwani shida ambazo tunapigania sisi sio shida ya dhahabu ama ya minerai, ni shida sisi tuweze tukaishi, tuwepo, le bien vivre ensemble et la cohésion sociale. Tulisema Kongo sio tena nchi moja, kwani kila watu wanajigawanya kufatana ukomo wao, ukoo wao, kabila yao. Tunataka ebu tuishi sisi wote pamoja. Uliniuliza wajeshi, tunamaliza kupasi wajeshi huko Chanzu, inabidisha kama tunataka kufanya vita? La, hatutaki kufanya vita. Tuna watu wengi sana ambayo tunachunga. Tuliwaambia karibu watu milioni 11. Eneo ni kubwa. Nao jeshi ambayo tulifundisha, mmoja wao ndani wao kuna polisi ambao walikuwa kwenye Police Nationale Congolaise, kuna jeshi ambao walikuwa ndani ya jeshi ya FARDC, jeshi la taifa, walikuja kwetu. Tuliwafunza kusudi warudi ndani ya njia sawa, wajue kama jeshi si jeshi ambayo inaendana na ukabila, lakini jeshi ni ya kulinda mipaka ya nchi na nchi, na polisi ni ya kulinda raia na mali yake. Ndio mpango tulifanya. Kati wanatoka huko wanakuja kwa kufanya ulinzi na usalama ya eneo ambao tunadhibiti, kabla sisi tungali tunazungumza na Kongo na government ya Kinshasa. Sio jeshi lipasi ili ende ukafanya vita. Nawaza ndio swali ambao ulijibu uliuliza. Asante.
Asante sana. Asante sana, Excellence.